Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni siku nyingine tena tunakusogezea mwendelezo wa mzozo kati ya Ukraine na Russia. Na nianze tu kwa kukuelezea quotation hii. Inasema Russia itajibu mapigo kwa Marekani na Uingereza. Hiyo ni kauli ya Rais wa Russia Vladimir Putin akiapa kwamba mataifa yanayoifadhili Ukraine kupigana naye yajipange, kwani huenda yakaanza kupokea adhabu ya kipigo wakati wowote kuanzia sasa. Vladimir Putin ambaye kwa siku kadhaa za mashambulizi ya Ukraine alikuwa amekaa kimya, amejitokeza hadharani jana na kusema ni kweli Russia ilirusha makombora nchini Ukraine. Hata hivyo hayakuwa Intercontinental Ballistic Missile bali ilikuwa inajaribu aina mpya ya makombora yake aina ya Intermediate Range Missiles. Amesema makombora hayo yaliyopachikwa jina la Oreshnik yalipigwa katika mji wa Dnipro ikiwa ni majibu kwa kitendo cha Ukraine kutumia makombora ya ATACMS na ya nchini Marekani na Storm Shadow yanayotengenezwa nchini Uingereza kushambulia baadhi ya maeneo nchini Russia. Uamuzi wa Marekani na Uingereza kuipatia kutoa ruhusa kwa Ukraine kutumia silaha hizo dhidi ya hasimu wake umesababisha Russia kusababisha sera yake ya matumizi ya silaha ya nyuklia na huenda Volodymyr Zelenskyy akajikuta katika mtego wa kushambuliwa na nyuklia zinazorutubishwa na Russia ya Vladimir Putin. Putin ambaye anasifika kwa usiri na ujasusi wa hali ya juu amesema Russia itashambulia mara moja maeneo ya kijeshi ya mataifa ambayo yanaifadhili silaha Ukraine ili iweze kupambana na taifa hilo. Zelenskyy alipoulizwa kuhusiana na makombora hayo ya Russia alisema uamuzi wa Russia kuipiga Ukraine ni ushahidi tosha kwa sasa kuwa imeamua kuchochea vita na unyama katika mzozo huo. Naomba nimnukuu Volodymyr Zelenskyy, anasema, "Huu ni ushahidi tosha kwamba Russia haihitaji maridhiano ya amani," aliandika Zelenskyy kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, huku akiongeza, Putin sio kwamba tu anaendeleza vita, pia anatema mate kwenye nyuso za mataifa ambayo yanaitaka amani duniani. Hiyo ni kauli ya Zelenskyy kuhusiana na mashambulizi hayo. Mapema jana Zelenskyy alisema makombora yaliyopigwa Ukraine kutoka Russia yalikuwa na sifa za Intercontinental Ballistic Missile na hata vyombo vya magharibi vilishuhudia suala hilo. Hata hivyo, Baraza la Usalama la Marekani nalo limesema majaribio ya silaha mpya za Russia maarufu kama Oreshnik yamefanyika katika ardhi ya Ukraine na kwamba hakuna jambo linaloweza kubadilika. Kwa upande wake, naibu katibu wa kitengo cha mawasiliano wa Pentagon nchini Marekani, Sabrina Singh, amesema Marekani ilipewa taarifa juu ya kuwepo kwa shambulizi hilo la Russia nchini Ukraine kupitia mfumo wake wa usimamizi wa nyuklia. Putin alisema jaribio la shambulizi hilo lilifanyika kwa mafanikio makubwa na kwamba kurusha kombora ambalo halina nyuklia na kusema maeneo yaliyolengwa yalifikiwa ipasavyo. Namnukuu, katika kujibu mapigo ya matumizi ya silaha za Marekani na Uingereza Novemba 21 mwaka huu, vikosi vya jeshi la Russia viliendesha shambulizi zito katika eneo la kijeshi na lenye viwanda kwa wingi la Ukraine. Hiyo ni kauli ya Putin kuhusiana na kombora hilo. Kiongozi huyo mwenye misimamo mikali amesema makombora hayo yenye kasi inayokadiriwa kufikia kilomita 3 kwa sekunde hayawezi kuzuilika wala kuonekana katika mifumo ya ulinzi ya Ukraine na hivyo kufanya iwe ngumu kwa Ukraine kuyazuia. Pia ameonya mataifa ya Magharibi hususan Marekani na Uingereza kuwa Russia iko tayari kuendelea na vita. Kama kuna mtu bado ana mashaka na Russia, basi hapaswi kuhofia tena wakati wowote kwamba Russia inaweza kujibu mapigo. Kwa upande wa mkurugenzi wa sayansi ya kijeshi ya Russia, Matthew Savill, amesema majaribio ya silaha hizo huenda yasiwe na madhara hayo kwa sasa. Hata hivyo, matokeo yake yataonekana pindi vita itakaposhika hatamu. Kwa upande wa makombora hayo ya Intermediate Range Ballistic Missiles yanatajwa kwenda umbali wa hadi kilomita 3,000 hadi 5,000 na kusema kwamba Russia ina hifadhi kubwa ya silaha za makombora ya masafa marefu na ina nafasi ya kutosha kuendeleza utengenezaji wa makombora hayo. Tangazo la Putin linakuja zikiwa zimepita siku takriban 1,003 tangu Russia itangaze kuanza rasmi kwa operesheni yake maalum nchini Ukraine. Operesheni hiyo inaonekana kufikia wakati mbaya zaidi kuwahi kutokea na huenda ikasambaa na kusababisha uwepo wa vita ya tatu ya dunia.
Bado hadi sasa msimamo wa Marekani katika mzozo huo haujafahamika, kwani rais wa sasa Joe Biden anamuunga mkono na kupeleka misaada ya kijeshi na kifedha kwa Ukraine. Hata hivyo, rais mteule Donald Trump katika kampeni zake aliwahi kusema wazi kuwa suala la kuisaidia Ukraine sio kipaumbele chake na analenga kumaliza vita hiyo ndani ya saa 24 tangu tu kuingia kwake katika ikulu ya Marekani mapema Januari 20 mwaka ujao. Mimi ni kuombe uendelee kufuatilia Mwananchi Digital, tutaendelea kukusogezea updates zote kuhusiana na mzozo kati ya Russia na Ukraine, na mimi naitwa Mgongo Kaitira.